Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja. Kondo ni moja ya kiungo muhimu kwa mjamzito. Ni kiungo muhimu kinachomuunganisha mama na mtoto tumboni. Kondo ni kiungo ambacho kinajishikiza na kukua kwenye kuta za mfuko wa kizazi kipindi cha ujauzito. Kondo ndio kiungo kinachosafirisha virutubisho na hewa safi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Pia kondo husafirisha takamwili za mtoto kwenda kwa mama kwa ajili ya kutolewa nje ya mwili. Ukuaji na maendeleo ya mtoto tumboni wakati wa ujauzito unategemea kwa kiasi kikubwa uwezo wa kondo kufanya kazi yake. Kondo mara nyingi hujishikiza juu ya mfuko wa kizazi, pembeni, mbele au nyuma ya mfuko wa kizazi. Ni mara chache sana kondo kujishikiza chini ya mfuko wa kizazi. Ikitokea hivyo, mjamzito anaweza kupata matatizo kipindi cha ujauzito au wakati wa kujifungua. Katika video hii tutafahamu kuhusu mahali kondo linajishikiza kwenye mfuko wa kizazi na madhara yake kwa mjamzito. Kondo lililojishikiza juu ya kuta za mfuko wa kizazi. Asilimia kubwa ya kondo hujishikiza juu ya ukuta wa mfuko wa kizazi kwa wajawazito. Baadhi ya tafiti zimeonyesha kuwa kuna mahusiano makubwa kati ya kondo kujishikiza juu na kupasuka kwa chupa ya uzazi kabla ya muda wa kujifungua. Pia tafiti zimeonyesha kuwa kondo lililojishikiza juu hutoka kirahisi na kwa muda mchache wakati wa kujifungua. Kwa kondo lililojishikiza mbele ya mfuko wa kizazi, halina madhara makubwa kwa mimba au wakati wa kujifungua. Hata hivyo, hali hiyo inaweza kusababisha kuchelewa kuhisi mtoto akicheza tumboni, mtoto kugeukia mbele ya tumbo. Hali hiyo inaweza kusababisha uchungu wa muda mrefu au maumivu makali wakati wa kujifungua. Kwa mimba ambayo kondo lake limejishikiza nyuma ya mfuko wa kizazi, faida yake ni kuwa mama atawahi kuhisi mtoto anacheza mapema sana. Pia mtoto kugeukia upande wa nyuma kwa kuangalia mgongo wa mama. Ila damu inayopita kwenye kuta za nyuma za mfuko wa kizazi inaweza kuwa kiasi kidogo. Hali hii inaweza kusababisha mama kujifungua kabla ya muda. Kwa kondo lililojishikiza pembeni mwa kuta za mfuko wa kizazi, inaweza kuwa kulia au kushoto. Hali hiyo inapotokea inamaanisha kuwa kondo hupata damu kutoka upande mmoja na damu kidogo sana kutoka upande mwingine wa mfuko wa kizazi. Hali hiyo inasababisha kuongezeka kwa hatari ya mjamzito kupata dalili za awali za kifafa cha mimba. Pia baadhi ya tafiti zimeonyesha kuwa kondo kujishikiza pembeni inaongeza hatari ya mtoto kutanguliza makalio wakati wa kujifungua. Mwisho tuangalie kondo lililojishikiza chini ya kuta za mfuko wa kizazi au kuziba shingo ya kizazi, njia ambayo mtoto hutokea wakati wa kujifungua. Inakadiriwa kuwa kati ya mimba 200, mimba moja kondo linaweza kuwa limejishikiza chini ya mfuko wa kizazi. Ikiwa kondo limejishikiza chini na limeziba kabisa shingo ya kizazi, ni hatari sana kwa mjamzito kujifungua kwa njia ya kawaida isipokuwa kwa upasuaji. Je, ni vipi utajua upande ambao kondo limejishikiza? Ni muhimu kuhudhuria kliniki kwa ajili ya kipimo cha ultrasound. Utajua kondo lako limejishikiza upande gani. Kama kuna hali yoyote ya hatari, utapata ushauri wa kitaalamu na kuandaliwa mapema ni nini cha kufanya kwa usalama wa mama na mtoto tumboni. Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini nami nitahakikisha unakifahamu. Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.